Maswali ni mengi sana, mbona mziki wa Jaymelody unazidi kupotea kila siku? Wengi wakisema kwamba tangu aimbe na Diamond basi kipaji kimeweza kupotea. Wengine wakisema kwamba ni swala la muda ambalo linahitaji kuweza kutengenezwa, lakini pia wengine wakisema kwamba Jaymelody sasa hivi aina yake ya mziki watu washaichoka, kwa hiyo kila mtu anazungumza la kwake. Lakini before kulikuwa kuna story kabisa ambayo DC Mwijaku aliweza kuizungumzia baada ya Jaymelody kufanya collab na Diamond, akisema kwamba dogo anapaswa kuwa makini sana, lakini pia nyota yake imeweza kuchukuliwa na msanii Diamond. Story ni hizo ambazo zina trend sasa hivi, na hapa kati bwana limeibuka tena lengine la Jaymelody kuweza kupotea kimuziki, kachukuliwa nyota, vitu kama hivyo. Sasa mimi ninao wadau wangu ambao wameweza kuzungumzia hili sakata la Jaymelody. Hatima yake ni kweli kachukuliwa nyota na Diamond Platnumz ama ni stori za mtaani? Kwa hiyo wewe utasikiliza and then utakuja kuniambia kwamba wewe comment yako iko wapi hapo.
Ya, tukiangalia huo upande wa ambao umetikisa sana mitandaoni ndani ya hii wiki kwamba Jaymelody amechukuliwa nyota na Diamond Platnumz. Of course mimi naliongelea katika upande wa kwanza wadau. Of course kuna ile wanasema wengi wapewe. Mimi kwa nilivyofuatilia comment ni kwamba of course Diamond amemchukulia nyota Jaymelody. Yani ukiangalia tokea Jaymelody alivyoimba na Diamond Platnumz na ukiangalia na hiyo video, of course ni kwamba yani Jaymelody ule upepo wake wote umepotea. Yani Jaymelody sasa hivi unaweza kumpeleka show moja na hawa madogo janja wa Singeli nini, yani kwa uwezo anaonesha unakuwa ni mkubwa. Yani Jaymelody uwezo wake umeshuka kwa hali ya juu sana. Sasa jukumu ni kwamba yani tatizo ni kwamba wadau wengi wanafuatilia kwa nini Jaymelody amekuwa hivi. Sasa hili swala ambalo limeibuka na tukifuatilia ambao watu tunaangalia kwa kina sana kimziki, ni kweli kabisa. Mimi naweza kusema ni kweli Diamond Platnumz hajachukua, ila ni kwamba amezizima kutokana na nini? Yani tokea alivyoimba na Jaymelody, Jaymelody haonekani, Jaymelody hafanyi kitu ambacho kinawezekana kikubwa, kinawezekana ni mapokezi makubwa kwa wadau. Of course sisi tunategemea ni kwamba Diamond Platnumz sio mtu mdogo kwenye tasnia ya muziki. Diamond Platnumz ni international, yani ikatokea msanii yoyote ameimba na Diamond Platnumz ni kwamba tunategemea matarajio ya yule msanii aliyeimba na Diamond na yeye atakuwa mkubwa. Licha ya kuwa mkubwa, mapokezi yake yatakuwa ni mazuri, hata show zake pia zitaongezeka. Sasa why Jaymelody tokea aimbe music na Diamond Platnumz uwezo wake umeshuka, yani uwezo wake sio kama ule ambao tulikuwa tunautegemea. Jaymelody amepiga show Dar es Salaam kubwa ya peke yake, amejaza watu wadada kibao, lakini sasa hivi hakuna kitu anachokifanya, hakuna hata akitoa nyimbo watu hawafuatilii. Yani ni kama Jaymelody sasa hivi amekuwa kama mchekeshaji tu, yani yupo yupo tu. Mimi naweza nikasema of course, ila siwezi kusema kwamba amechukuliwa nyota, ni kwamba Diamond amezima upepo wake. Yani Diamond Platnumz kiufupi amezima upepo wa Jaymelody, kwa sababu tokea aimbe na Jaymelody ni kwamba Jaymelody ameshuka, ameshuka, ameshuka. Yani Jaymelody sio kama yule ambao tulikuwa tunamsikiliza sisi. Of course mimi maoni yangu ni hayo.
Yes, naamini kabisa baada ya kuweza kumsikiliza mdau, naamini kabisa umeweza kupata point ya wewe ya kuweza kutoa mchango wako ama comment yako katika hili, kwa sababu limekuwa ni moja kati ya story ambayo inazungumzia sana hatma ya nyota ya Jaymelody, wengi wakisema kwamba ni kweli Diamond ameweza kuchukua nyota yake, kwa sababu before kulikuwa na story hizo kwamba Diamond ni mtu ambaye ukifanya naye collab basi anakupoteza, anachukua nyota yako. Wengine kusema kwamba ukimpa mkono anaondoka na nyota yako. Wengine kusema kwamba Diamond anaweza akachukua nyayo yako akakupoteza katika mziki kabisa. Kwa hiyo ni story ambazo zipo of course zipo, na wengi wakisema kwamba Diamond ni mtu mbaya sana, hupaswi kuwa naye karibu. Ndio maana hata Alikiba hampi mkono Diamond kwa sababu anajua tabia yake, ukimpa mkono anaondoka na nyota yako. Tusikia pia Tunda Man akisema kwamba Diamond alitaka kuchukua nyayo yake ili apoteze nyota yake kabisa, yani kama anaifubaisha vile. Sasa hizi ni story ambazo zipo, lakini mimi naamini shabiki unaweza kutoa comment yako katika comment section kwa wewe unavyoona kwamba hii sakata ni kweli Diamond kampoteza Jaymelody, ameweza kuishusha nyota ya Jaymelody, kwa sababu Jaymelody tunafahamu kwamba magoma kama Nakupenda akitoka yanakuwa amazing, mtaani kunaitika sana. Inakuwaje Jaymelody amepotea katika game, akitoa ngoma kama akatoa Katoa Mama Amina tu. Hizo ni story ambazo zipo by the way, lakini kwa mimi binafsi naona kabisa kwamba sioni hicho kitu, lakini naachia nyinyi mashabiki, mtatoa mchango wenu, mtazungumzia katika hili sakata kwamba nyie mnahisi ni nini, ni kwamba kweli nyota ameondoka, mtahisi tu kwamba ni propaganda. Lakini nimeona Jaymelody akijaribu kuzungumza kwa hasira sana namna gani ambavyo watu wanavyochukulia kwamba swala lake yeye kuchukulia nyota, na kuna kipindi alikuwa katika majibizano mazito na DC Mwijaku kuhusiana na hili sakata kwamba yeye nyota yake imeondoka, vitu kama hivyo. Naamini kabisa hata wewe unakuwa unafuatilia, na naamini kabisa Jaymelody ni moja kati ya msanii mkubwa zaidi, ashai kuandaa show yake mwenyewe akastendi peke yake, show ikaitika. Kwa hiyo ni swala la muda tu binafsi. Mimi naitwa African Voice, hii hapa ni Bongo 24. See you next time. Bye bye.